Ya, unajua shetani anapenda sana kuturudisha nyuma kiimani, ya anatutia hofu, anatutia mashaka kwamba wakati mwingine haustahili kupokea uponyaji wa Mungu, haustahili kupokea ulinzi wa Mungu kwa sababu uko hivi, uko vile, una matatizo haya na yale. Yes, mambo mengi anakutwisha, anakuonyesha kwamba haustahili. Lakini nilipata amani niliposoma Mwanzo 4:15. Hapa ni Kaini ametoka kumuua ndugu yake Habili, so Mungu akamtangazia laana, na alipomtangazia laana, mstari wa 15, Kaini akamwambia, tazama, nimekuwa mtu wa namna hii, sasa kila mtu atakayeniona ataniua. Kwa maneno mengine alikuwa anamuomba Mungu ulinzi. Yes, nilichopenda ni kwamba Mungu akusema ondoka hapa kwanza, muuaji wewe wa ovyo kabisa. You see? Lakini Mungu akampa Kaini ulinzi, muuaji kabisa. Mungu akampa ulinzi, akamwekea alama kwamba yeyote atakayemuua Kaini atazidishiwa mara saba. So huyu sasa ni mwana wa Mungu, amemwamini Yesu, ameokoka, amefanyika kiumbe kipya, lakini anatembea kwa hofu muda wote, hajiamini. Kwa nini? Shetani anamwambia wewe haustahili kwa sababu hii, wewe haustahili kulindwa na Mungu kwa sababu hii. Kwa hiyo muda wote naweza nikakufanya chochote, upo kwenye hatari, lolote baya linaweza kukutokea, yani wewe, yani uko kwenye hali mbaya. Ndivyo anavyokuambia shetani muda wote. Lakini ni hivi, ikiwa Mungu alikuwa tayari kumlinda Kaini ambaye hata hajatubu, hata sio mwana wa Mungu, hata hajaoshwa kwa damu ya Yesu.